Na ni mara yake ya pili kufika hapa. Anasema muda wa maombi aliona rangi nyekundu hapo madhabahuni, lakini baada ya hapo akaona nyota nyota nyingi hapo madhabahuni. Lakini anasema muda ule wa kuabudu, wakati umepanda tu madhabahuni, alikuona wewe na aliona nyuma yako kuna mwanga mkali kama jua.
Mpe maiki aseme mwenyewe. Unajua ukimsemea mtu unaweza kuongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Sarafina Agustini. Ni mara ya pili kuhudhuria ibada ibada.
Kutoka wapi?
Natokea Kahama.
Ndio, karibu.
Asante, na kwa sasa niko hapo, nimepanga niko kwa Mkenya hapo.
Amen, karibu.
Mara ya kwanza nimekuja ibadani hapa, niliwashuhudia kwamba nilikanyaga mahali hapa, lakini tumbo lilikuwa linauma.
Tumbo lilikuwa linakuuma
Ndio linasokota mno, nimesumbuka nalo miaka na miaka.
miaka na miaka.
Nimeenda hospitali pale Tariki, nimepigwa ultrasound, nikaambiwa na vidonda vya tumbo, alafu kuna michirizi. Baada ya maombi ile Jumapili hiyo hiyo siku nilikuwa vibaya, ndio nikapelekwa huko nikapewa majibu ya namna hiyo. Nikazidi kumuomba Mungu. Usiku nikaota ndoto, napaa juu ya bahari, watu wananikimbiza watano, napaa juu ya bahari. Mwisho wake sikujua alikoelekea.
Nini kimetokea?
Wakati unaingia madhabahuni, nyuma yako nimeona mwanga mweupe.
Wakati naingia madhabahuni.
Wakati unaingia umesimama hapo ulipo, nimeona mwanga nyuma yako mweupe, yani kivuli chako ni cheupe. Kidogo niseme, lakini nikasema Mungu nipe kuvumilia kwanza.
Ulikuwa unataka useme hapo hapo kwamba naona mwanga mweupe kwako.
Nilikuwa nataka niseme, ndio naona mwanga mweupe hapo nyuma yako. Ulipokuwa ukizidi kusogea naona unakufuata. Nikasema haleluya, hakika yenyewe.
Si upige makofi kwa Yesu.
Na kabla ya hapo nilikuwa nazunguka natafuta kanisa. Nimetafuta kweli, nimeangaza.
Nini? Nataka ushuhuda wa leo kwa sababu ya muda.
Usijali, nakushuhudia.
Twende.
Amina. Kwa hiyo nilichokiona hapo ndio hicho. Mara tunaingia kwenye maombi, muda unaombea karama na nini, nilikuwa hapo nimepiga magoti, nilikuwa naona wingu jekundu machoni pangu. Badala ghafla ya hapo nikaona nyota nyingi, baadaye nikaona wingu jeupe. Nikamshukuru Mungu, baadaye nikanyanyuka.
Oh, piga Yesu makofi. Nimemkatisha na kiu sana ya kujieleza. Amen.
Amina.
Mungu akubariki, utaona na viongozi. Ushuhuda wako ni mzuri sana.
Jana kwamba nitakuja kanisani.
Ndio.
Leo asubuhi majira ya saa 11 asubuhi nikasikia kuna dada mmoja nikawa nabishana naye, ananiambia kama ananiuliza wewe ni nani, nikamwambia mimi ni Prophetess Teddy, lakini ni kitu ambacho mimi sikijui, nilikuta tu nimetamka.
Yeah. Ndio.
Wakati nakuja nikawa namwambia Mungu, naomba unitambulishe isije ikawa ni roho zingine zinanitambulisha.
Roho chafu za kufuatilia.
Kwa hiyo muda wote wakati umekaa hapo unaomba, nilikuwa natamani, nikamuuliza Grace, nikamwambia huyu baba anaona, ana macho ya kuona, waga anatabiri? Basi nikawa natamani Mungu aseme, kwa sababu ni kiu yangu Mungu aseme. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana ulipotamka hilo neno, ni kwamba umeweka udhibitisho kwangu.
Piga makofi kwa Yesu. Watu wana kiu. Wanataka kusikia Mungu anasema nini. Grace, tumekaa mimi na wewe. Umeniambia baba namleta mgeni. Simama. Umeniambia namleta mgeni.
Hapana,
Kwamba namleta mgeni yuko hivi, yuko hivi.
hapana, tujaongea.
Umefurahi. Mpende Mungu. Pigie Yesu makofi.
Alikuja kuanzia siku ya Alhamisi mahali hapa, lakini anasema katika ibada ya leo, wakati umeshuka hapo madhabahuni unakuja unamsogelea, aliona lijitu likubwa sana linamsogelea, lakini baada hapo akaanguka chini, na wakati yuko chini aliona kama kuna mtu anamkaba kwenye shingo yake, lakini sasa hivi anasema yuko vizuri na ni mwepesi kabisa.
Mpe maiki aseme mwenyewe.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mchungaji, mimi rafiki yangu ni G.
Jimmy wapi?
Nili huyo.
Oh.
Kwake. Ndio aliyekushuhudia. Unaposema jiji mtu asielewi, sema amen. Kumbe Gabriel. Amen. Gabriela, barikiwe sana. Mungu akubariki kwa kumleta. Umeokoa maisha yake. Alikuwa na roho ya mauti. Alikuwa na roho ya mauti, Mungu ameiondoa sasa hivi.
Amen.
Alikuwa na roho ya mauti
Amina mtumishi wa Mungu.
Eh?
Kamwambia ji, mimi kanisani kwetu tunasali sana. Lakini kwa haya ninayopitia mimi siko tayari tena kuishi kwenye hii dunia. Kisha akaniambia kwa nini usije kanisani kwetu? Nikamwambia hapana. Mimi na wachungaji wananiombea sana, mimi nishakata tamaa na maisha. Sasa kuna kitu kilikuwa hapa kama jiwe.
Kama jiwe.
Jiwe. Sasa nikaja hapa, nimekuja siku ya kwanza. Jiwe hili linalemea, nikasema kesho siji. Kaja tena Jumamosi jana. Nisikia uzito. Leo asubuhi nimeamka nikalala nikaamka nikasema mbona hii kitu naenda haitoki? Nimekaa hapa nimeomba mpaka mwisho, sasa ndo nashuka kuja hivi. Kamwambia Mungu, mbona nakuja kama naona nazidi kulemewa?
Unaona kama gari linataka kugonga.
Kugonga, si yani nikapotea, yani sikuoni kama wewe tena kama magari. Mwisho niko chini kuja kuzinduka na shangaa sasa hivi niko mwepesi.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Sema fire. Sema fire.
Mungu sasa hivi ni mzima wa afya tena.
Unasikia ile jiwe alipo tena.
Alipo tena.
Mwili wako ni mwepesi.
Mwepesi kabisa.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtumishi wa Mungu.
Usingekuja.
Nisingekuja kwa kweli, nishakata tamaa. Kwa sababu ninayopitia ni zaidi ya manne. Mazito ambayo hata nikikueleza nafikiri nitakueleza.
Mungu atakuponya.
Amina.
Nilikwambia unione.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amina.